Katika hospitali ya wilaya Nyahururu, Margaret Nyambura anauguza majeraha ya risasi shingoni. Majahili waliokuwa na bunduki walivamia boma lake usiku wa kuamkia Ijumaa hii. Kwa mujibu wa wakazi wa kijiji cha Survey Olmoran, Nyambura alipiga ukemi alipowasikia wahuni hao wakiwa katika kibanda cha kondoo wake. Hata hivyo, wahalifu wawili walivunja mlango na kuingia nyumbani kwake kisha wakamfyatulia risasi, nia ikiwa kumnyamazisha Nyambura.
Tumbuzi tuwili tu ndio ilifanya apigwe risasi. Na sasa sisi tunauliza kama wakaaji wa Laikipia, sisi kama serikali haina nguvu ya kusaidia wakaaji wenye wanakaa Olmoran, kwa sababu sisi tumeumia, tumeuliwa, tumefanywa kila jambo, na sio kurepiwa, sio nini, kila jambo tu linatokea Olmoran. Kwani serikali haina nguvu ya kusaidia watu. Wamama kila siku ni njia, kila siku ni njia. Sasa mwaka hii ni wakati wa uchaguzi, wanataka sisi sasa tuanze kuelekea wapi?
Kwa mujibu wa wakazi wa Survey, visa vya aina hii si vigeni kwao, kwani majahili hutoka katika kaunti jirani ya Samburu na kutekeleza mashambulio ya aina hii.
Kama hata mimi kama kiongozi wa huko silali nyumbani, kila siku ninatafuta na bunduki. Unaona hiyo maisha imekuwa hatari kwa wananchi ambao wanaishi huko. Muda mingi sana tangu tusaliwa like Olmoran, watu hupata shida Olmoran sana. Na sijui kwa nini serikali haiwezi chukulia hatua kwamba kama wewe una makao Olmoran, enda nunua shamba lako ambayo unaweza kuamrisha vile unataka. Huwezi kuwa unahamia Olmoran, kesho asubuhi unaua watu Olmoran na unarudi mahali umetoka. Hiyo imekuwa maisha magumu sana. Kama hiyo mama amepigwa leo, wiki jana nimeshinda misituni tukipigwa risasi mpaka hata chifu akapigwa risasi akapata jeraha ya mguu kwa sababu ya kuibia mifugo.
Ndiposa walitaka serikali kuongeza idadi ya maafisa wa usalama ili kukomesha mauaji na wizi wa mifugo. Alex Kiarie, QTV.